Jamani, leo kuna nini? Yaani nimechoka balaa. Nimechoka utadhani kwani jana nililala saa ngapi? Yaani hata sielewi. Nimechoka kwa kweli, nimechoka sana. Hebu nimsubirie na huyo mume wangu naye amke. Nimuulize naye kama kachoka kama mimi. Kwani nilifanya kazi gani jana eh? Mbona sielewi? Yaani leo siku yangu itakuwa mbaya. So kwa uchovu huu. Ila uzuri nyumba leo iko vizuri. Nyumba iko safi, maana jana nimeamka na hasira. Nakuta nyumba iko hovyo hovyo, shagala bagala. Nimemsema huyo bidada lakini naona kajielewa. Leo nyumba iko vizuri sana, kila kitu kiko mahala pake, yani ni kusafi kila sehemu. Lakini jamani, sio kwa uchovu huu, hata sielewi. Mungu wangu, sitaki kucheka mimi. Hayo malalamiko jamani sio ya nchi hii. Huyo bi mkubwa huko anavyolalamika, cha moto amekiona. Hivi alidhani kwamba kunifokea kote jana ile nilifurahi, sio? Sasa leo nimemkomesha. Yaani nakwambia nimemkomesha. Yaani nimemfanyisha mikazi yote ya hii nyumba. Nimemkomesha nakwambia. Kaamka sijui tangia saa 10. Nimemdekisha nyumba, nimemsafisha jikoni, nimempangilisha makochi, nimemfutisha. Yaani kila kitu katika hii nyumba kafanya yeye, ila hajijui tu. Mpaka yaani chakula cha asubuhi, yaani kifungua kinywa kapika yeye kila kitu. Mimi nimeamka zangu saa 1. Alhamdulillah, miguu juu, kila kitu kiko sawa mahala pake, hadi uwanja akashafagia. Akome. Mimi sio mchezo mchezo. Ngoja kwanza nitulie ninyamaze, maana hiki kimdomo changu nacho asije akanisikia bure, aanze kuniuliza maswali. Ehe, aya, hizo kazi umenifanyisha saa ngapi? Kivipi yani? Nielezee. Ngoja nitulie kimya. Yaani huu ndio utakuwa mwendo yani. Akinijifanya tu analeta kiherehere, mimi niko busy na shughuli zangu, yeye analeta mdomo. Yaani hiyo ndio komesha yake. Yaani ninamwamsha saa 9 usiku, anafanya hiyo mikazi bila yeye kujua. Siku nyingine nitampeleka hata shambani kwa bibi yangu akalime, mchenzi mkubwa kabisa. Anadhani mume wake kwamba nimemfanyisha pia. Ngoja mume wake amke, wala atakuwa hajachoka. Yaani yeye ndo ana kiherehere sana humu ndani. Ndio maana namtesa yeye tu, wala sina hata shida na huyo mume wake kwa sasa hivi. Nimemuhifadhi. Sasa naye ajikute siku moja ananifokea, cha moto atakiona. Mimi ndo cha usiku, eh? Niliyepewa maujanja na bibi yangu, hakuna mwingine.
Oya mwanangu, vipi, uko sawa? Maana sikuelewelewi ujue. Tangia tumefika hapa klasi naona umekaa kimawazo sana, umeshika tama. Sioni kama umeconcentrate kusoma. Vipi mwanangu, kama kuna shida tuambiane mwanangu. Mimi ndo mshikaji wako hapa shule, au sikuelewi yani kuna shida gani labda? Side mwanangu, niache tu. Niko na mambo mengi sana kichwani. Nawaza vitu vingi sana, yani huwezi amini. Naamini hata nikikuelezea sijui kama utanielewa. Ila nina mambo mengi sana kichwani mwangu. Pili, nimewamisi sana wazazi wangu. Sana sana mama yangu. Sijapata kuongea naye muda sana. Najua unaweza ukanielewa labda vibaya, ukahisi labda mimi mtoto wa mama nini, ila sio hivyo mwanangu. Ila ni mambo mengi napitia, wewe hujui tu. Ndio hivyo yani. Hata sijui nikwambieje. Sasa Derek mwanangu, unaona vipi ukaniambia yapi ambayo unayapitia eh? Labda naweza nikawa msaada kwako, huwezi jua. Usimdharau mtu ujue. Mimi naweza nikakupa wazo likakuondolea shida zako zote ambazo unazipitia, ukaconcentrate na masomo. Vipi mwanangu, niambie, nieleze kidogo nijue. Naweza nikawa na ushauri ujue. Side mwanangu, nadhani mimi nakuficha. Hapana, ila story ni ndefu sana. Kwa hivyo nitapoteza tu muda mwingi kukuelezea mwanzo mpaka mwisho. Ila kaa ukijua tu ya kwamba mimi na mama yangu tuko kwenye wakati mgumu sana, ndio maana nakwambia nimemkumbuka sana. Natamani hata ningekuwa na simu nikamtafuta hewani nini, angalau nimsikie tu sauti yake anipe faraja. Ila naamini kuna siku nitakueleza mwanangu, sijali. Kwa sasa hivi Tudili tu na kusoma mwanangu, sawa? Usiwaze wala nini. Ni issue tu za maisha ya kawaida ya hapa na pale. Sio issue kubwa sana, japo ni kubwa. Ila naamini nitapambana nazo hivyo hivyo. Derek mwanangu, pole sana isee. Najua ni kweli wakati mwingine sio rahisi kumhadisia mtu kila kitu kinachotokea kwenye maisha yetu. Ila usijali, kama ni hilo tu ambalo unataka kuzungumza na mama yako, mimi nitalisolve hilo. Na mshikaji wangu mmoja hivi ana simu mwanangu. Kwa hiyo mida ya jioni hivi mimi nitakupeleka ukapate kuongea na mama yako. Pengine unaweza ukafarijika kama ulivyosema. Ila hayo mengine uliosema ni mambo mengi, itachukua muda mwingi. Usijali mwanangu, haya ni maisha tu. Na sisi ni wanaume, kwa inabidi tu kujikaza. Tupige kitabu mwanangu. Sasa jioni unikumbushe mwanangu, nikushtulie yule jamaa. Akupe simu chap, mpigie maza. Sawa? Oh Sida, unamaanisha kweli? Aisee, utakuwa umeniokoa sana yani. Yaani nitafurahi kweli nikiweza kumsikia mama yangu. Yaani utakuwa umenisaidia sana mshikaji. Poa basi. Sasa hivi tusome afu baadaye mimi nitakushtua nini? Nikapate kuongea na maza. Nashukuru sana mtu wangu. Da. Bora hata umeniuliza maana nilikuwa sielewi hata nampataje mama kwa sababu muda wa shule kufungwa si unajua bado sana. I say, nashukuru sana mshikaji wangu.
Hivi Jennifer, nataka nikuulize kitu. Mimi na wewe tumeanza kufichana mambo lini? Unajua ile juzi ulivyoniambia kuhusu habari zako hizo za kwamba umepata mchumba. Niliumia sana, ni kwa nini ulinificha? Sijui ni uliwaza kitu gani mpaka ukanificha. Au ulidhani labda nitakurogea eh? Huyo ndege wako nitampeperusha. Ndio uliwaza hivyo? Aya, yote tisa. Niambie, mlikutana wapi? Mlikutana vipi, wapi, ikawa ikawaje mpaka unataka ukamtambulisha nyumbani? Mimi shoga yako sijui. Hebu nieleze kwanza. Maana kama siamini amini vile mpaka sasa hivi.
Josephine, yani unavyopenda umbea wewe mtoto. Yani kwanza nisamee shoga yangu, nisamehe. Yani hata sijui nilikuwa nawaza nini, nikasema nitakwambia tu, nitakwambia tu, ndio mpaka leo ndio imetokea hivyo. Ila usijali, mimi nitakwambia. Alafu usiwaze wala nini kuhusu mambo sijui niliwaza sijui utanirogea, hapana. Nilitaka tu nimuone kwanza kama huyu mtu yuko serious kwanza ndo nikwambie. Lakini kama uliwaza vibaya, nisamee shoga yangu. Sitakuficha tena. Nadhani utakuwa umenisamehe. Aya, ngoja nikwambie basi ni hivi. Nilikutana naye kanisani. Kuna Jumapili moja hivi nilikuwa kanisani. Nakwambia akanifuata muda ambao tumetoka. Tukawa tumepiga piga story mbili tatu, tukabadilishana namba ya simu. Si unajua tena tukaanza kuchat.
Wow, kumbe mmekutana kanisani. Hongera shoga yangu. Kukusamehe nishakusamehe siku nyingi tu tangia siku ile ulivyoniambia. Hebu endelea, usikatishe unaniliu. Usikatishe utamu. Ikawaje baada ya kubadilishana namba? Kwa mpaka sasa hivi mna muda gani mwenzangu?
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nadhani tuna mwezi kama na nusu hivi. Hatuna muda mrefu sana, ndio maana nikawa nasema nataka nikwambie, lakini nikasema ngoja kwanza nimwangalie angalie huyu mwanaume alafu tena nitakwambia. Kwa hivyo kwenye kuwasiliana akaanza kunieleza hisia zake kwamba ananielewa. Basi na mimi nikamfikiria, nikaamua kumpa nafasi nione itakuwaje. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Nisamee tena na tena na tena. Najua na wewe ukipata mtu hautanificha. Wewe tena.
Wewe Jennifer una akili? Umesemaje? Mwezi mmoja na nusu? Sitaki kucheka mimi. Yaani una mwezi mmoja na nusu unataka umpeleke nyumbani? Unaumwa kweli wewe. Hivi unawajua hao viumbe vizuri? Mama, kaa tulia, tulia, mchunguze huyo mtu wako. Mchunguze kabisa, usije kuwajibisha mwenzangu. Yaani unampeleka nyumbani kwenu? Subiri mama. He, endelea kumchunguza. Hivi unajua tena, tena kama ni mwanafunzi wa hapa hapa. Sikushauri. Subiri subiri kwanza, mjuane vizuri. Sasa mwezi mmoja na nusu. He, yaani wewe unaharakia wewe. Shoga yangu, mimi ndo nakwambia hivyo, mchunguze. Mchunguze kwanza mjuane, angalau hata miezi 6. Kwani unaharakia nini wewe mwanafunzi? Hujamaliza hata chuo, kitu gani unaharakia?
Kwa kweli umeniacha hoi. Haki ya Mungu. Yaani hata ukimwambia mamako hivi tu atakutoa mbio, eti mwezi mmoja na nusu. Hey, mama una haraka? Hapana.
Bwana wewe Josephine, niache. Sisi tunajuana, tumeshasomana. Kama kuwasiliana tunawasiliana kila siku. Mimi namjua in and out. Sasa sioni shida ya kumpeleka nyumbani. Sioni hata haraka. Kwa nini unasema haraka bwana? Mimi na yeye tunajuana vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Ila kama unaniambia nisubiri subiri, basi nimegairi, nitaendelea kumchunguza mchunguza kwanza. Maana na wewe maneno yako yasije yakaumba.
Nakwambia shoga yangu, kuwa tu mpole, nenda naye taratibu, mchunguze. Hawa viumbe hawaeleweki shoga yangu. Usijifanye una haraka yaje kukuta jambo. Aka, mimi sitakuwa nalia na wewe, utalia peke yako. Utakuwa ushajiaibisha. Kwa hivyo, huo ni ushauri wangu tu na sio kwamba nakuonea wivu, hapana. Tena natamani nimuone pia, nimuone, nione mnavyopendana. Yaani hapo ulipo utakuwa umekufa umeoza. Hutaki hata kusikia la mtu shoga yangu, ila sikushauri, subiri kwanza. Mambo mazuri huenda taratibu. Umesikia shoga yangu? Tulia, tuliza hilo komwe, maliza masomo, graduate, tafuta kazi, ukimaliza utampeleka huyo mwanaume huko kwenu. Hicho kiranga cha sasa hivi cha nini? Mama tuliza komwe.
Yaani wewe Josephine ndio wakunichamba hivyo? Haya, ngoja nitulize komwe langu. Wala hata sina haraka, basi tu si unajua tena. Mimi hata sioni kama kuna sababu yoyote ya kuendelea kusubiri. Mimi naogopa mwenzangu. Si unajua tena hawa. Nisije nikaibiwa bure. Ila kwa kuwa ni rafiki yangu, ndizo ushauri wako.
Ila jamani, nimejaribu sana kumzungumza na yule mzee, nikamshauri, lakini sidhani kama nimefanya jambo jema. Yule mzee atakuwa amebaki na mawazo sana, mpaka nimeanza kumwonea tena huruma. Hivi nitakuwa nimekosea? Lakini mwisho wa siku mwanangu Derrick apate haki yake. Yule baba yake ameshakuwa mzee, hatujui Mwenyezi Mungu anamuondoa lini katika hii dunia. Kwa hivyo nilichoongea ni ukweli tu, unauma, lakini aandike tu urithi wake. Kwa kweli mwanangu ajue anapata nini. Mimi sitaki kuja kuhangaika mwenzangu. Mwanangu atakapotimuliwa huko angalau awe na chochote. Kama nimekosea Mungu tu anisamehe kwa kweli, ila nimeongea ukweli.